Kwa nini mtasamehe? Kitu cha pili, kutokusamehe kwanza, unielewe, huwa mara nyingi sana inakuathiri wewe magonjwa ya moyo, inakupa wewe magonjwa na vifungo, vidonda vya tumbo Moyo, basi na matokeo ya hayo pia bii yake ya hii, uchumi wako utayumba sana, maana wewe ni mtu wa kunung'unika tu, mtu wa kuumia tu, mtu wa kuumia tu, mtu wa kujeruhiwa tu, mtu wa kulalamika tu, mtu ambaye hauridhiki kwa lolote.
Kabisa.
Kwa hiyo tunasamehe ili kwamba tuepushwe na magonjwa ya moyo na roho za umasikini. Sema amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba moyo, Methali inasema hivi, Methali 20, 17:20, moyo uliougua inakausha nini? Semeni mifupa.
Mifupa.
Semeni mifupa.
Mifupa.
Mifupa ikiharibika, mtu wa Mungu, hautakuwa na chochote unaweza kufanya, kwa sababu utakuwa ni mtu wa kuuma mgongo, ni mtu wa kuuma kichwa, ni mtu wa kuuma nini, ni mtu wa kuuma vidonda vya tumbo, maana vitu vinasagika. Kwa hiyo nenda samehe, uepuke madhara ya kuuma kichwa na vidonda vya tumbo.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya. Sema haleluya.
Hallelujah.
Unielewe. Iko hivi, wewe ni mtu mzima, uwe na uhakika iko hivi, iko hivi. Wewe ukiendekeza milalamiko na kumbeba mtu isivyo haki, utaharibu uzao wako wa tumbo lako wewe.
Ndio. Kabisa.
Nakwambia ukweli, utaharibu.
Ndio. Ndio.
Badala ya kuinuka watakuwa chini.
Chini.
Utaharibu future yako yote, kwa sababu umeendekeza na umewekeza kulaumu, kunung'unika, kuharibu.
Amen.
Sio tu afya yako na uzao wako utaharibu.
Amen.
Jamani, tupigiane mikono namna hii.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuna kitu tunasema, nilikwambia tunasamehe ili tufanyeje?
Tusamehe.
Ili tufanyeje?
Tusamehe.
Nikasema usiposamehe kuna nini? Na Yesu asifiwe sana.
Utashangaa.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niongee kidogo hapo. Mtu ambaye una neno naye, Biblia inamuita mshtaki wako.
Kabisa.
Inamuita nini?
Mshtaki wako.
Mshtaki. Biblia inakwambia wakati ukiwa naye njiani hujafika mbinguni, patana naye.
Ndio. Kabisa.
Asije akakuleta moyoni mpaka kwa Mungu, akakupeleka jehanamu utoke mpaka ulipe senti ya mwisho.
Amen.
Naelewa?
Amen.
Mtu ambaye uko naye patana naye kabla hujapeleka sadaka wapi?
Madhabahu.
Rudi upatane naye ndio sadaka nitapokea.
Ndio.
Kama sadaka hazipokelewi na wewe hupokelewi.
Kabisa.
Kama sadaka hazipokelewi na maombi yako pia hayana majibu.
Kabisa.
Kama sadaka hazipokelewi, uwe na uhakika chochote ulichonacho ni sifuri.
Kabisa.
Iwe nyumba, iwe ghorofa, iwe ndoa, iwe afya, yote.
Amen.
Umeelewa hiyo?
Amen.
Mambo ya Mungu ni magumu sana.
Ndio.
Kwa maana hiyo basi tunatakiwa kupatana wakati tukiwa wapi?
Amen. Amen. Hapa.
Wakati tukiwa wapi?
Hapa.
Wakati tukiwa hapa. Kwa nini? Biblia inasema lolote mfungano duniani imefungwa wapi?
Mbinguni.
Mtu mmoja anaweza akakufungia njia ya mbingu. Mtu huyu uliyemjeruhi, uliyemuumiza, uliyemfanya vibaya, akakufungia maombi, ukashangaa maombi yanakufa, hamu ya ibada inakufa, hamu ya sadaka inakufa, kuimba inakufa, mwelekeo kile kitu kafanyaje?
Kabisa. Mmoja. Ndio. Amen. Amen. Ndio. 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 Amen.
Kwa sababu ya mtu huyu.
Nakufa. Mmoja.
Hebu nenda katangaze msamaha. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wangapi wananielewa? Bado tunaendelea. Ni wangapi wananielewa vizuri?
Amen.
Mnanielewa vizuri eh? Na mtashiriki chakula cha Bwana ambacho tumeiombea siku zote hii.
Amen.
Halafu mtakuwa mwili huu mtakuwa mwili huu, mtakuwa watu wa amani.
Mmoja. Mmoja. Amen.
Semeni amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Yeah.
Haleluya.
Yeah.
Haleluya. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana.